Haramu wa Hannah. Sidney John Hill mwenye umri wa miaka 5, wakati wazazi wake wa Chaplin wote walikuwa wanamuziki na watumbuizaji wa ukumbi. Wakati Charles Sr., mtoto wa Boucher, alikuwa mwimbaji maarufu akiwa na umri wa miaka 9, ingawa hawajawahi kupeana talaka. Wazazi wa Chaplin walikuwa wametengana mnamo mwaka 1891 wakati Chaplin akiwa na umri wa miaka 10. Mwaka uliofuata alizaa mtoto wa tatu wa kiume, George Wheeler, aliyezaa na mtumbuizaji wa ukumbi wa muziki Dayden. Mtoto alichukuliwa na Dayden akiwa na miezi 6 na hakuingia tena maishani mwa Chaplin kwa miaka 30. Utoto wa Chaplin ulijaa umaskini na shida na kuifanya njia yake ya mwisho kuwa ya kushangaza zaidi. Vitambaa vyote vya hadithi vya utajiri vilizowahi kusimuliwa, kulingana na mwandishi wa biografia aliyeidhinishwa ni David Robinson. Miaka ya mapema Chaplin alitumika na mama yake na kaka yake Sidney katika wilaya ya London na Kennington. Hannah alikuwa na kipato isipokuwa uuguzi na utengenezaji wa mavazi ya Chaplin. Hakutoa msaada wa kifedha. Wakati hali ilizidi kuwa mbaya, Chaplin alipelekwa kwa Lambeth Workhouse alipokuwa na umri wa miaka 7. Baraza lilimkalisha katika shule ya wilaya ya London ya kati kwa ajili ya maskini. Chaplin alimkumbuka mama yake. Maisha alidharauliwa. Aliungana tena kwa muda mfupi na mama yake miezi 18 baadaye kabla ya Hannah kulazimishwa kuondoka. Kati ya wakati wake katika shule maskini na mama yake akiugua ugonjwa wa akili, Chaplin alianza kucheza kwenye hatua. Baada ya kukumbuka kufanya mwonekano wake wa kwanza na amateur akiwa na umri wa miaka 5, wakati alipochukua nafasi kutoka kwa Hannah usiku mmoja huko Aldershot. Hii ilikuwa tukio la kipekee maishani mwake, lakini wakati alikuwa na umri wa miaka 9, Chaplin alikuwa na moyo wa mama yake, nia ya kufanya kazi. Baadaye aliandika, ilijaa na hisia kwamba ilikuwa na talanta ya aina fulani. Kupitia maunganisho ya baba yake, Chaplin alikuwa mshiriki wa kikundi cha wanane na Lancashire, ambapo alitembelea ukumbi wa muziki wa Kiingereza mnamo mwaka 1899 na mwaka 1900. Chaplin alifanya kazi kwa bidii na kitendo hicho kilipendwa na watazamaji, lakini hakuridhika kucheza na kutamani kuunda mchezo wa ucheshi. Katika miaka ambayo Chaplin alikuwa akifanya ziara na vijana wanane wa Lancashire, mama yake alihakikisha kuwa bado anasoma shule, lakini akiwa umri wa miaka 13 alikuwa ameacha masomo. Alijisaidia kwa kazi anuai huku akiugua hamu yake ya uigizaji. Akiwa na umri wa miaka 14, muda mfupi baadaye mama yake hakurudi tena.